Serikali imetangaza msamaha wa kutoshtakiwa kwa mtu yeyote ambaye atasalimisha silaha anayoimiliki isivyo halali, kwa masharti kwamba usalimishaji wa silaha unaanza tarehe 1 mwezi wa 9 2022 hadi tarehe 31 mwezi wa 10 2022 na utafanyika katika vituo vya polisi, ofisi za serikali za mitaa au vijiji na kwa mtendaji wa kata kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni. Mtu yeyote atakayepatikana silaha baada ya muda huo katika kipindi hiki cha msamaha kuisha atachukuliwa hatua za kisheria kama mhalifu, kama wahalifu wengine. Serikali inawaomba wananchi wote wanaomiliki silaha kienyeji au kinyume cha sheria wajitokeze kwa wingi ili watumie fursa hii ya msamaha kusalimisha silaha wanazozimiliki isivyo halali. Tunafahamu kwamba wapo baadhi ya watu wanaomiliki silaha zilizokuwa zinamilikiwa na ndugu zao waliofariki badala ya kuzisalimisha katika vituo vya polisi. Nitoe wito kwa wananchi wa kundi hili wanaomiliki silaha zilizokuwa zinamilikiwa kihalali na ndugu zao waliofariki na wengine wanaomiliki isivyo halali kusalimisha silaha hizo katika kipindi cha msamaha. Niwakumbushe pia kuwa kuendelea kubaki na silaha hizo ni makosa makubwa kwa kuwa zinaweza kutumika kuhatarisha usalama wa raia na mali zao. Aidha, kuna watu wanamiliki silaha kihalali lakini wanaona hakuna ulazima wa kuendelea kumiliki silaha hizo. Pia kuna watu wanamiliki silaha kihalali lakini afya zao au umri wao hauruhusu au wawezeshi tena kuendelea kuhimili matumizi ya silaha. Niwaombe watu wa makundi hayo mawili wasalimishe silaha zao ili zisiingie katika mikono isiyo salama.
Kwa uwakilishi wa mikoa mingine ambayo ni pilot study, tuko tayari sasa kusikiliza maelekezo yako, maagizo yako, na tutashajiisha watu wetu kuweza kuwa wepesi wa kusalimisha silaha zote haramu. Kwa kuwa tulifanya vizuri kwenye kampeni zingine, naamini hata kwenye hili tutafanya vizuri zaidi kama mkoa, na tunatamani tuwe wa kwanza kwenye kila kitu. Kwa hata kwenye hili pia Dodoma tutaongoza.
Sheria ya udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015 kifungu cha 64 inakupa mamlaka ya kutangaza msamaha wa kutoshtakiwa kwa mtu yeyote anayesalimisha silaha haramu kwa hiari kwa kuzingatia masharti yaliyowekwa kupitia tangazo la serikali namba 537 la tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2022. Hivyo, kwa kuzingatia sheria na tangazo hilo, ulitangaza msamaha wa kutoshtakiwa kwa mtu yeyote atakayesalimisha silaha haramu kwa hiari. Nitumie fursa hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kukubali kutoa msamaha huu ili silaha haramu zisalimishwe na hivyo kuimarisha amani na utulivu wa taifa letu.